TBC.
Na sasa tuelekee kule mkoani Kagera ambapo mwanahabari wetu Charles Mwebea anatujuza kwamba vitendo vya utekaji na uporaji wa mashine za mitumbwi na mali nyingine katika baadhi ya visiwa ndani ya Ziwa Victoria mkoani humo vimesababisha hali ya wasiwasi kwa watumiaji wa mitumbwi katika visiwa hivyo.
Hali inazidi kuwa mbaya.
Wasiwasi huo unaongezeka kufuatia tukio la hivi karibuni la mtu mmoja anayesadikiwa kuwa jambazi sugu kuuawa wakati wa mapambano ya kurushiana risasi baina ya polisi na majambazi waliokuwa wamevamia kisiwa cha Mazinga wilayani Muleba na kupora mashine pamoja na mtumbwi uliokuwa na samaki. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Inazidi kuwa mbaya siku hadi siku katika visiwa hivi, hususan nyakati za usiku ambazo hutumiwa na wavuvi hao kwenda masafa ya mbali kuvua samaki. Lakini kwa sasa kazi hizo za uvuvi zimetawaliwa na hofu kubwa kutokana na mfululizo wa vitendo vya kiharamia vinavyoshika kasi visiwani humo. Baada ya tukio la mwanzoni mwa mwezi Mei ambapo mashine za mitumbwi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 kuibiwa katika kisiwa cha Chakazibwi, majuzi tu ilikuwa zamu ya kisiwa cha Mazinga ambapo mvuvi mmoja amejeruhiwa kwa kupigwa risasi ya mkono na mwingine kuuawa huku mtumbwi wake wa mashine uliokuwa na samaki nao ukichukuliwa, huku wananchi pamoja na jeshi la polisi wakipambana ili kukabiliana na uharamia huo.
Kuja wakapiga risasi kama sita, tuwachanganya tu tumeshawaona sasa live kutoka wilaya mkono juu. Sasa mmoja alikuwa ameshapigwa risasi kama mbili zimeshamchana tumboni, yakawa hali mbaya. Sasa alikuwa na simu, akatoa betri ya kutupa ndani ya maji, akataka kutupa na ile simu, kuja askari mmoja akamwahi akamnyang'anya na zile line wanayo hiyo.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Agostino Olomi anasema katika mapambano hayo ya kurushiana risasi yaliyoendelea hadi katika kisiwa cha Ghana karibu na wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, mtu mmoja anayesadikiwa kuwa jambazi sugu anayejulikana kwa jina la Paul Kamuliango aliuawa, huku mwenzake anayefahamika kwa jina la Peter Roland akijisalimisha.
Mabishano alikwenda mbali kidogo hadi walipozidiwa nguvu na kusalimu amri. Tena ni baada ya yule ambaye alikuwa na silaha kujeruhiwa na risasi na yule askari. Kwa hiyo tulikwenda kukagua ule mtumbwi, tulipata bunduki moja aina ya SMG namba LA 08311997 pamoja na risasi zake 17.
Kamanda huyo wa polisi wa mkoa wa Kagera amehimiza dhana ya ulinzi shirikishi katika visiwa hivyo, ambapo watu wanaodaiwa kuwa majambazi sugu wa ziwani hutokea visiwa vya mbali nyakati za usiku na kuchukua mali mbalimbali za wavuvi hao. Charles Mwebea, TBC, Kagera.